Utaniruhusu mwenye keyboard, sijui kama utanielewa. Kama utanielewa, Mungu abarikiwe. Lakini nitaita mke wangu tutaimba. Unajua hizo kupiga zalzil zalzil damir wa zalzil fahubu shahadati qalbi nazil. Hebu jaribu hiyo. Zalzil zalzil. Huyu. Zalzil zalzil damir wa zalzil fahubu shahadati qalbi nazil. Hal min manazil, hal min manazil fahubu shahadati qalbi nazil. Hal min manazil, hal min manazil fahubu shahadati qalbi nazil. Nimeona uko sawa. Haya, inaenda hivi. Inasema hayya an amano. Sema hayya an amano. Hayya an amano. Ilahi naunte. Hayya an amano.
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 Ilahi naunte.
Ilahi naunte.
Hayya an amano.
Hayya an amano.
Sasa Wasomali mara nyingi hawapigi keyboard, wanapiga makofi. Kwa hivyo mtanipigia makofi nyingi, yani ile mpaka nisikie ni keyboard imeingia. Mwenye keyboard akitupata sawa. Inaenda hivi. Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano. Speed kidogo, speed kidogo, speed.
Hayana mano, Hayana mano. Ilahi naunte, hayana.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Oh, hayana mano, hayana mano. Aha, naunte, hayana mano.
Hayana mano,
Twende. Aya. Ilahi naunte. Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano.
Twende.
Ilahi naunte, hayana.
Ilahi naunte. Al-Aziz, ilahi naunte.
Hayana.
Ghafur, ilahi naunte. Masih, ilahi naunte. Ar-Rahim, ilahi naunte.
Hayana
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte,
Sawa mwenye keyboard. Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana mano.
Hayana mano, hayana mano. Ilahi naunte, hayana.
Al-Aziz, ilahi naunte.
Hayana.
Ar-Rahim, ilahi naunte.
Hayana.
Al-Ghafur, ilahi naunte. Al-Majid, ilahi naunte.
Hayana.
Ilahi naunte.
Hayana.
Ilahi naunte.
Hayana.
Ilahi naunte, hayana mano. Wafilipi 3:12. Tuko sote hapo? Si kwamba nimekwisha kufika. Wafilipi 3:12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekuwa mkamilifu. 3:12. Si kwamba nimekwisha kufika Au nimekuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo. Kama ni Biblia yako nataka umakio, nilishike lile ambalo nimeshikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Am I wrong? I'm interpreting from Somali one. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo kulishika lile ambalo nimeshikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kila Mkristo ana kitu ambayo ameshikiwa. Wengine wameshikiwa kazi ya kuwa wachungaji, wengine wameshikiwa kazi ya kuwa wainjilisti, wengine wameshikiwa kazi ya kuwa manabii, wengine wameshikiwa kazi ya intercessor. Wacha niseme kama vile Waislamu na Wakristo wanapojadiliana, wacha Biblia iseme. Wengine mmesikia hiyo? Mniruhusu nitoke kwa mada. Wanasemaga umetoka kwa mada, uniruhusu nitoke kwa mada. Hiyo ni mzuri hiyo, Waislamu na Wakristo wana discuss, but mimi sijawahi kuipenda. Juu ni kama mnabishana, mnatukanana. Yesu hakuja kuleta ubishani, alikuja kuleta upendo. That's why siongeigi kuhusu dini ya mtu isipokuwa yangu ya Yesu Kristo. Ama mnatarajia siku moja nisimame hapa na mwingine hapa tubishane? Hapana. Kila mtu, nataka kutoka nje ya mada dakika moja tu peke yake, kwa sababu naihisi ndani yangu kusema. Kila mtu ana kazi yake ameitiwa. Usifanye kazi si yako. Kila mtu, kila nafsi, kila binadamu ambao Yesu amemwita, yeye ameita hiyo mtu kwa sababu ana kazi na yeye. Na kama wewe tafanya kazi ya mtu ingine, kwisha, tumemalizika. Haleluya. Sisi sote, naomba ndugu yangu nikutumie, uko smart. Naomba, najua tu utanipenda hivyo hivyo. Uko smart, simama hapa. Haya basi sawa, wacha nichukue huyu. Asante. Huyu ndo ako easy, hajataki. Kila mtu ana kazi ameitiwa. Na tafadhali angalia mimi dakika moja tu, alafu wewe naandika ile unataka. Sisi sote ni mili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwili iko kichwa. Kwa mwili iko nini? Shida ya kanisa, badala ya kichwa kuwa moja, kila mtu songelea hapa nyuma yake. Mili ya Yesu Kristo iko na kichwa 3, 4, 7. Imagine huyu ni mwanadamu. Sasa tembea baba. Tembea. Hii ni mwanadamu, ana kichwa 3. Badala ya kichwa kuwa moja, kila mtu siku hizi anataka kuwa kichwa. Ruhusu kichwa ikuwe moja. Asante, Mungu akubariki. Wale wameitwa kuwa kichwa, wacha wakuwe kichwa, kwa sababu ni wao peke yake wanaruhusiwa kuona, kusikia. Kuna wengine Mungu ametengeneza wao kukua meno. Huduma yako ni ya meno, ya intercessory. Kazi ya intercessory ama intercessor ama muombaji ni kutafuna zile shida ngumu mpaka ziwe nyepesi. Maana ya intercessor, watu wanasema ni muombaji. Si mzuri hiyo kusema muombaji. Kwa kutoka Kiingereza kuja Kiswahili mzuri, intercessor ni anayeingililia kati, anayetuliza mambo, Kitu ikitupwa kwa mwili wa Yesu Kristo kama ni githeri ile mahindi, intercessor anatakikana atafune kusudi ingie ndani, kwa sababu tumbo hawezi kusaga. Sasa fikiria siku moja meno iseme, mimi nimekuwa sasa intercessor, nimechoka, hata sionekani. Watu wanasema tu kila wakati, ndugu una sura mzuri. Watu waongee kuhusu meno. Sasa mimi natoka nje, alafu meno itoke nje ikae hapa, moja hapa na moja hapa. Mnaona vile tunafanya mwili wa Yesu Kristo iwe ugly? Kuna wale wameitwa kama mkono, kazi yake ni kuleta chakula kuingiza kwa tumbo. Umesikia mkono siku moja ikilalamika ati oh, mimi ndio nabeba chakula na kuletea kwa mdomo, hata unibakishii. Na hata meno ikibakishia chakula mkono, mkono akulige, anaenda anaiosha, anaita uchafu. Kwa sababu kazi ya mkono ni kurokota, kuleta, kurokota, kuleta. Nao ndio wainjilisti. Wao kazi yao kwenda kuchukua wenye dhambi kuwaleta kanisani, wenye taabu kuwaleta kanisani. Hiyo ni kazi yao. Kazi yao si kukaa na wao, ni kuwaleta, kuwaleta, kuwaleta. Sasa fikiria leo mkono ichukue ugali igome nayo, iseme mdomo utashangaa, mimi sipeleki popote. Mimi nimegeuka, nimekuwa evangelist pastor. Yaani evangelist pastor. Si itaharibikia hapa kwa mkono. Ndio maana makanisa inaharibika. Wainjilisti wangapi leo wana makanisa? Wengine Mungu ametengeneza wao kukua moyo. Kazi ya moyo ni kugawanya damu, na damu ni uhai. Kazi yao Mungu amewapea kazi, amewapea biashara, wa support kazi ya Mungu. Ndio roho. Hawafai kutoka nje, wanafaa kukaa ndani, wasionekane na wafanye kazi yao kimya kimya. Sasa fikiria, hii ni swali la kuuliza ufikirie. Leo hii moyo iseme, we watu wanasema unaringa, siku hizi umekuwa mnono, haujui mimi ndio nimekunonesha. Yaani hawanioni kwa sababu niko ndani. Moyo itoke na mdomo itoke hapa, pia mimi nioneni. Mioyo mingapi kanisani inatokaga nje? Inakaa nje, ati pia yenyewe ionekane. Wengine Mungu amewatengeneza kama matumbo kudigest. Ile intercessor ametafuna, muombaji sasa haswa anafaa kukaa ndani na kuisaga polepole na kuisupply ndani. Alafu wa mwisho Mungu amewatengeneza ni mguu. Supporters, elders, deacons, nini, hawa ndio mguu sasa. Kazi yao, kichwa anafikiria niende wapi? Naenda kwa hiyo mlango. Naenda kwa hiyo mlango, Mkono inachukua ufunguo. Haya, mguu twende. Hebu imagine leo kichwa iseme naenda kupeleka gari ile pale nje, na mguu igome siendi. Kichwa nauliza tu swali, kwa sababu mwili wa Kristo hivyo ndivyo tulivyo. Mwili inataka kufanya kivyake, mkono kivyake. Sasa imagine leo ningalikuwa nakuja kanisa, mkono iniambie, tangu juzi mimi ndo nashikilia microphone, nimechoka, siendi, nalala. Sasa ningalikujaje hapa? Na mwili ya Kristo hiyo ndiyo taabu yake. Kila mtu afanye kazi yake. Lakini siku ile kichwa itafanya macho yake, masikio macho yake, pua, I mean masikio kazi yake, pua kazi yake, mdomo kazi yake, meno kazi yake, mkono kazi yake, mguu kazi yake. Kanisa la Bwana litanona bila ya kusumbuliwa. Kila mtu achukue kazi yake. Kwisha. Tumepona, hakuna vita tena kanisani. Hakuna siku mkono itatoka iseme naenda kuanzisha mwili wangu mpya, mkono. Mungu akubariki sana na akutumie katika maisha yako. Amen. So kila mtu ana ile kazi ameshikiwa. Tafadhali tafuta ile kazi wewe umeshikiwa. Ukipata hiyo kazi wewe na faulu. Usifanye kazi ya mtu mwingine. Usifanye kazi ya mtu mwingine. Usikuwe TD Jakes. Hapana kuwa Bonnke, hapana kuwa Pius Muiru. Kama unaenda Kenya wengi Pius Muiru. Sijui hapa wengi ni nani? Kenya wengi ni hivyo. Unapita kwa kanisa unashangaa, Muiru amekuja kuwatembelea.
Wasikilizaji wangu, kuna kitu ningalitaka kuwaambia. Yaani vile anasema ndio pia wewe unasema. Wewe kuwa kivyako, vile Mungu ametengeneza wewe. Alijua kwa sababu gani mimi anataka nikuwe Msomali, nisikuwe Msukuma, na zote zinaanza na S. Alijua. Na sasa mimi siwezi kujifanya Msukuma kwa sababu yote inaanza na S. Nitabaki Msomali, nitavaa kama Wasomali, nitakula kama Msomali na nitaenda mbinguni Kisomali. Sitakuwa kama mtu mwingine, hata unitandike sibadiliki. Hebrews 13:8, the same yesterday, today and forever. Sibadiliki. Kwa sababu Mungu iko na maksudi yake ya kunifanya mimi hivi, na ana maksudi yake ya kukufanya wewe hivyo. Wacha kukaa kama mtu mwingine. Mungu hapendi photocopy, anapenda original. Hapendi photocopy. Kwa hivyo vile umetengenezwa, kama wewe unatembeaga hivi, hiyo ndio original yako, usitembee kama wengine, hivyo hivyo. Na kuna mtu atakupenda hivyo hivyo na atakuoa hivyo hivyo. Kila mtu iko kazi ile Mungu ameshikia. Na Paulo ndo anasema, si kwamba nimekwisha kufika, bali na kaza mwendo. Kwa sababu gani? Iko kitu ya ajabu, iko kitu ya kushangaza. Yesu Kristo amenishikia. Mimi hakuna siku nimefikiria siku moja ati mimi nitasimama mbele ya watu nitembee, nitembee. Unajua napenda kutembea kwa sababu zamani pale tulikuwa hatutembei, tunakaa tu pahali moja. Tunakaa chini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Unatoa hotuba yako, ukimaliza unakaa chini. Unainuka tena unatoa hotuba ya pili, hakuna kwenda. Lakini sasa nikitembea hivi nasikia freedom kidogo. Kwa hivyo mniruhusu. Na hakuna hata siku moja mimi nimefikiria kwa akili yangu ya kibinadamu mimi nitasimama mbele ya watu ambao wanachangikana, wanachanganyikana, ati wanaume na wanawake wanakaa pamoja. Sijawahi kufikiria. Mimi nilijua nitahubiria watu ambao wanaume wanakaa mbele, wanawake huko na msikiti yao. Lakini sasa tuna uhuru bwana, tunachanganyika. Hii uhuru ni tamu bwana. Hii uhuru ni mzuri. Haleluya. Nafurahia uhuru yangu, acha kunionea wivu. Hii ni uhuru bwana, nafurahia. Kama vile wewe Mtanzania unafurahia uhuru yako, unatembea. Hata ukiona polisi utoroki. Unajua kuna watu ni Watanzania na hawana uhuru. Mtu anaona tu polisi upande mwingine. Polisi hata alikuwa na shule yake na bunduki. Polisi tukata hivi. Hana uhuru. Mimi bado fikiria maisha yangu yote nimezaliwa kwa dini, nimekuwa kwa dini. For your information, juzi nilikuwa naandikia rafiki yangu email moja, tunaongea na yeye mambo ya wokovu. Yeye ni Muirani. Nikamwambia kwa ukoo yetu tangu ianze. Nyinyi mnafundisha ukoo? Mnafundishwa? Kwetu tunafundishwa, hata nimeanza kufundisha mtoto wangu sasa. Mimi naitwa Adam Haji Muhammad Haji Adam Haji Ishaq Haji Yaqub Haji Idris. Nyumba yetu yote ni mahaji tupu, maukoo. Nimefundishwa nikiwa mdogo kushika paka babu yako ya 150 kwa majina. Hamufanyi hiyo? Sasa mnaishije? Wacha hiyo. Sasa hiyo ni kidogo. Nikiwa na miaka 6 nilikuwa najua Prophet Muhammad. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim na kuendelea na kuendelea na kuendelea yote. Ukoo yake yote. Wacha hiyo ya mwalimu wangu wa kwanza nilikuwa naijua mpaka ukoo wake wa 50, Sharif Muhammad bin Said Albir. Yeye ni Sharif bwana. Mimi nimefundishwa na ukoo wa Prophet Muhammad. Mjukuu ametoka kwa mgongo ya Prophet Muhammad. Mbona nyinyi hamfundishwi? Kwa sababu kikwetu watu wanaoana. Wakioana, kama wewe ni umeenda huko umeoa msichana wa kigeni, anaitwa na baba yako anaambia, "Hey, kijana wangu anataka kukuoa, niambie ukoo yako." Sasa anasema ukoo, mzee anasikiza pale itaingiliana.
Kama imeingiliana pahali ingine ni hairuhusiwi kuoleana, anasema sasa ukoo imewazuia. Ndio unaona watu wa zamani walikuwa wanakaa miaka mingi. Saa hii tunarokotana tu. Unaitwa nani? Janet Achieng. Na wewe Adam Haji. Majina mbili tu haya oaneni. Kwa hata hatujui kama babu wanafanana. Enda fanya research ujue ukoo yako. It is good. Kweli? Sasa mi bado tarajia ni ukoo yetu yote. Unajua ukoo tangu ianze mpaka ikaisha kwa Haji Adam, Haji Muhammad babangu, ndio ukoo yetu iliishia. Kwa sababu mimi nilianza ukoo mpya. Nilianza ukoo mpya ya Yesu Kristo. Dhambi hawa wengine isifuate watoto yangu. Hii ni covenant mpya, altar mpya, blessing mpya. Sasa kuanzia hao wote ni watu wameshika dini. Ni watu ambao haji wamehiji tangu zamani. Mimi nimehiji zaidi ya mara 4 kwa hija. Hija. Najua kuna hapa wengine ni Waislamu, umesikia tu haji hujajua. Hija ni kwenda, si kwenda Al-Kaaba. Watu wengine wanasema hija ni kwenda Al-Kaaba, si kwenda Al-Kaaba. Hija ina process yake. Unashukishwa pahali panaitwa miqat. Kama wewe ni Mkenya una pahali yako, wewe ni Mtanzania pahali yako, unanyoa nywele, mnavalishwa shuka nyeupe ambayo haijaguswa na mshono wa uzi, ni plain. Kutoka hapo mnafundishwa vile mtaenda, uendi tu hivi. Kuna Safa na Marwa ni mlima mbili, unakimbia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, mwakimbia. Kuna Al-Kaaba unazunguka mara 7, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuna maji ya Zamzam unaenda kukunwa pale. Ishmael ulisikia alishikwa na kiu akagaruza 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 ikatoka maji, unaenda unakunwa. Kuna vioja vingi nimezifanya na ni mzuri tu. Sasa natamani kwenda Israel, nikafanya ya Israel. Hallelujah. Amen. Kisikia mtu anapeana tikiti ya Israel, tafadhali mwambie anipee. Niende nikaone hii pale Yesu alikufia. Kwa sababu nimeenda mpaka Medina, nimelia kwa kaburi ya Prophet Muhammad, naijua vile inakaa. Si mara moja, zaidi ya mara 5 kwa kaburi yake. Kwa sababu gani nisione ya Yesu? Niende tu nione hii mtu bwana, tunaambiwa iko empty. Na kuna pahali moja peke yake nataka kuona Israel. Moja, nimeona kwa video. Moja, hata si kaburi, moja. Ati maji inapiga gharika, mnaita gharika. Ba, ba, ba. Alafu ikifika hapo inatulia. Alafu mbele ba, ba, unaonyeshwa na video. Nikauliza rafiki yangu, hapa mbona maji inapiga inapiga alafu inatulia. Inapiga inapiga inaenda. Akaniambia kwani hujasoma Biblia? Ati hapo ndipo gharika ilipiga katikati ya bahari. Bua! Yesu akaambia gharika, tulia. Akasahau kuiambia iendelee. Kwa hivyo paka leo imetulia. Hiyo ndio nataka. Ndio ujue neno la Yesu liko very powerful. Paka leo gharika inakuja, ikifika pale ya tulia. Hiyo neno paka saa iko. Tulia, imetuliza. Ba! Haleluya! Huyo ni Yesu Kristo. Usicheze na Yesu. Unajua kila nabii amekufa, amezikwa, manyasi imemea juu, isipokuwa Yesu Kristo amefufuka. Kila nabii alipokuja alisema Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Isaya alipokuja sasa, Bwana amesema, njoni tusemezane. Yakobo alipokuja sasa, Bwana amesema. Nani alipokuja, Bwana amesema. Lakini mwenyewe alipokuja hakusema Bwana amesema. Alisema verily verily I say unto you. Yaani hakutumwa na mtu, yeye mwenyewe ndo amefika sasa. Sasa huyu ni Obama mwenyewe, hahitaji ambassador. Hamjanielewa? Kuna tofauti ya ambassador kuwa Tanzania na Obama kuwa Tanzania, si ni vitu mbili? Sasa yeye ndio mwenyewe, na hiyo ndio neno mimi naipenda sana. Kweli kweli nawaambieni. Oh, wewe ni nani?
Unajua sisi tuko na Abrahamu ndio tunamjua. Akaambia kabla Abrahamu hajakuwepo nilikuwepo. In fact, wacha nikupe sifa ya Yesu Kristo mojawapo. Akasema kulikuwa na tajiri na kulikuwa na maskini, wakahubiriwa. Walihubiriwa na nabii gani? Yule alianguka kwa kifua cha Abrahamu. Wakahubiriwa, wakaanguka kwa kifua cha Abrahamu. For your information, Yesu hapigigi hadithi. Siku hiyo alikuwa amekaa na baba na alikuwa anamuona Lazaro. Yaani kile unakisoma pale, alikuwa kule juu anakitazama. Akaona Lazaro huyo kwa kifua cha Abrahamu ba. Yaani alikuwa yeye. Hamjanielewa. Alikuwa hata siku hiyo. Ukiona hadithi yoyote Yesu alifanya, aliongea. Yesu haongeigi hadithi, hadithi za Abunuwasi. Yesu anaongeaga kitu ukweli. Alikuwa aliona, si aliambiwa. So akisema kulikuwa na tajiri na alikuwa Lazaro, alikuwa kule juu akiwaangalia, alikuwa hajashuka. Alikuwa juu anawaangalia. Kuna uwepo, kuna kiwingu Mungu akiondoa, akubariki ufike hiyo kiwingu. Kuna namna utaelewa Yesu, utashangaa. Kuna kiwingu. Vile sisi tunaelewa Yesu na vile Yesu anakaa ni watu mbili tofauti kabisa. Kuna kiwingu ikitolewa juu yako upatane na Yesu. Ninaomba Mungu atuingize kwa hiyo kiwingu. Mimi sikutarajia. Nilikuwa namwambia rafiki yangu, ukoo yetu yote, mimi ndo mtu wa kwanza kuokoka. Na kwa familia yetu yote first born anapelekwa peano huko. Mimi pia nilipofika miezi 8, mtindo ni hiyo, miaka 8 not miezi 8. Sanduku ile ya mabati nikawekewa nguo kaka kaka kaka. Mnajua ile sanduku ya mabati? I will never forget that one. Nikapelekwa kwa imam msikitini, ni kama kilomita 45 kutoka kwetu. Alikuwa Mwarabu, Sharif Muhammad. Nikapelekwa kwake na babangu akachukua Qur'an akainua juu akasema, Imam, nyama yote ni yako, mfupa yangu, roho ya Mungu. Akaweka Qur'an chini. Miaka 8 nikamwangalia baba akienda. Tulikutana naye nikiwa na miaka 26. Mtu mkubwa, hata nimemea ndevu. Unajua hawa watu wanajua kutoa kwa sababu ya Mungu. Sisi hatujui. Hata watoto kuwalea kwa sababu ya Mungu. Mimi nakutana na mama anakuja na mtoto kanisa, anamwambia mtoto wake cheza cheza hapa, nitakuchukua baada ya ibada. Anaingia kwa ibada, mtoto anacheza na mashetani huko nje. Lete mtoto yako acheze hapa ndani, akae hapa ndani, kwa sababu tusipowaruhusu kucheza hapa ndani watacheza huko nje kwa shetani. Hawa watu, angalia ndugu yangu yote wameenda formal school. Mimi nimesoma religious school. Saa 11 wameamshwa. Saa 11 Allahu akbar, Allahu akbar, wameamshwa. Maji baridi, si moto. Wacha unachemshia mtoto wako. Yaani unapata mtoto bado anakuadhibu. Unavalisha yeye viatu, unavalisha yeye soksi, unakulisha yeye, anakuadhibu. Huyo anaamshwa viboko mbili, papa mzee, kama hujaamka akupate. Astaghfirullah. Anaongeaga na Benz. Astaghfirullah. Angalia watoto ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wanalala mpaka saa hizi. Halima nipe bakora yangu, ni mama. Tukisikia tu Halima nipe bakora, watu waliamka zamani. Kitambo tushaamka. Tena ukiamka maji ya baridi ndo unatawadha nayo, uso, mkono, kichwa, masikio, usikutue mguu. Asubuhi unavaa uniform chini. Mimi nilikuwa sivai, ndugu zangu wanavaa kanzu, wana trek mpaka mosque. Anaswali, akimaliza swala subhi anakaa chini ya imam dakika 10 kukariri aya yake. Ile alikuwa Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Kama alikuwa sura yote anaisoma, Yasin wal Quran al Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim alif lam mim dhalika al kitabu la raiba fihi hudan lil. Inategemea ni aya gani. Lazima a memorize more than 5 verses kama ako class 1 to class 4 every morning, ni lazima. Kama sivyo hakuna kwenda shule, mwalimu atateta. Lazima. Hata hapa wanaamkaga, mimi naamkaga saa 11 ama saa 11:30, ninakimbia karibu na pali ninalala, kwa sababu nataka kukeep body mzuri kidogo. Nakimbia, ninakutana na wao na magambisi zao nyeupe wanaelekea. Saa hiyo watoto wetu wanang'orota. Nakwambia hatujui kulea watoto katika njia ya Bwana. Alafu wakiwa wakubwa, pasta niombee, mtoto wangu anavuta bangi. Mulee mtoto kwa njia ya Mungu. Siku moja Nairobi nimekutana na mlevi. Unajua mlevi? Kumbe bwana ni Muislamu Msomali. Mlevi. Anaimba nyimbo yake. Sisi tumetoka maombi ya saa 5. Ile revival imechelewa. Sasa tunapita, anaelekea kwa hoteli yangu. Akaniona, aliponiona ulevi ikaruka. Adam, wewe ndio umegeuka dini ya Kiislamu. Na ni mlevi na ananitetesha. Kwa sababu gani? Dini iliingizwa akiwa mdogo. So anytime inachemka. Wasomali wanasema kile ambacho umesikia ukiwa mdogo kitakuvuruta. That's why Muislamu yoyote akizaliwa, sijui Muislamu, Msomali yoyote akizaliwa, hakuna mwanamke anakuja maternity. Hata watoto wangu akizaliwa wote nilienda kuwapokea maternity, wanazaliwa. Wakizaliwa imam anawachukua, anaweka kwa mkono, anawaadhinia kwa mkono masikio ya kulia na kukimu kwa masikio ya kushoto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na kuadhini, kukimu kwa masikio ya kushoto. Alafu unapewa mtoto. Unaona mtoto anakuwa kwa dini. Ukitukana, enda tutukana Mungu wao dakika moja, mtoto mdogo amegeuka anachukua jiwe. Kwa sababu gani? Iko na wetu wanapenda stage. Stage, unaita stage. Mtoto wetu, watoto wa Kikristo hawakai hata kwa nyumba, wanapenda stage, mtaani. Inaitwa mtaani, what do you call it? Hapa mnahitaje? Kama si pahali wamekutana base wanapiga story, lazima wawe huko. Unajua kwa sababu gani? Siku ile alikuja kuzaliwa, ukoo mzima ulikuwa kule. Tumempata. Sasa ile iko stage peke yake, pepe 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 pepe, hiyo kelele kwa nyumba hakuna. So hiyo kelele ilimpokea, inamvuta stage. Umeona vile sisi tunalea watoto vibaya? Mtoto hata kumpokea tu akiwa amezaliwa na kumwambia ninaomba Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, ukamwandame na ukatie amri zake 10, karibu katika ulimwengu. Kumkaribisha tu, hakuna amezaa wa kiume ama wa kike? Wa kiume. Sasa mtoto akisikia huko.